Kupeleka bungeni. Tishio la muungano wa viwanda vya kuzalisha sukari kusitisha operesheni zake kote nchini kuanzia kesho tarehe 10 kutokana na hatua ya mahakama kuamuru wakulima walipo shilingi 5,900 imetajwa na wakulima wa miwa kama ya kutamausha, ila hawatishwi kwani ni fursa ya kutathmini na kusafisha sekta hiyo. Wakulima wanadai kunavyo baadhi ya viwanda vinavyowanyanyasa wakulima ilhali wamekuwa wakiagiza sukari nchini na kupakia kwenye nembo zao, na iwapo watafunga operesheni basi itakuwa ni fursa ya kuwafichua. Wamiliki wa viwanda wanasema iwapo watafunga basi zaidi ya watu 30,000 watapoteza ajira miongoni mwa athari nyingine.
Agizo la mahakama majuma mawili yaliyopita kuwa viwanda vya sukari viwalipe wakulima shilingi 5,900 kwa tani ya miwa limeibua joto, na sasa muungano wa wamiliki wa viwanda vya kusaga miwa wametoa ilani ya kusitisha operesheni zao kuanzia hapo kesho. Katika ilani yao wanadai kamati ya kuratibu bei ya tani ya miwa ilipoelekeza tani ya miwa igharimu shilingi 5,100, walizama mashambani na kununua miwa, na sasa haiwezekani wao kulipa kwa kuzingatia bei mpya, kwani ni hasara. Wakulima hata hivyo wanasema kwa miaka wamenyanyaswa na wamiliki wa viwanda, na iwapo watatekeleza tishio lao, basi ni fursa kwao kutathmini ni nani amekuwa akifanya biashara halali.
Majority of these millers, if not all, are sugar importers. So even wakifunga hiyo factory is a blessing kwetu, kwa sababu then hawatakuwa na nafasi ya kuimport sukari in disguise of milling, and they package that sugar with brands of these factories, yet it's sugar from outside this country.
Muungano huo wa wamiliki wa viwanda unadai iwapo watasitisha operesheni zao, basi watu 30,000 watapoteza kazi, ukosefu wa sukari kwenye soko, kupoteza ushuru wa shilingi bilioni 2 kila mwezi, ukosefu wa soko la miwa, kusitishwa kwa malipo kwa wakulima kila wiki na kutikisika kwa uchumi karibu na viwanda.
Wametuambia ya kwamba wakifunga, you can imagine how the government collects 2 billion Kenya shillings from sugarcane farmers per month. So in a year, we are talking of a minimum of 24 billion. But what does the government give back in sugarcane farming? There's no cane development, there's no research, there's no nothing.
The directive from the court was that they pay the initial amount, which is 6,050. We'll ask our millers in the Kakamega County and the entire country, just obey the court order and pay what the court has said. The issue of shutting down the mills will be the contravening a court order.
Wamiliki wa viwanda aidha pia wanasema ukosefu wa miwa, kuagizwa kwa sukari kutoka mataifa ya nje ni baadhi ya maswala walioangazia katika kuamua kusitisha operesheni iwapo bei ya tani ya miwa itasalia shilingi 5,900. Wakulima hata hivyo wanahoji miwa haizalishi sukari pekee, ila baadhi ya kampuni huishia pia kuunda mvinyo na umeme na kujifaidi peke yao. Japo Rais William Ruto alipozuru maeneo ya kukuza miwa alielekeza uzito uelekezwe kwenye sekta ya utafiti wa miwa, lakini hilo bado halijashuhudiwa. Alan Ochanda, KTN News.
Vituo vya masomo vimepewa changamoto kuzingatia teknolojia.